Twende kwa Ali Bakari. Ali, kama unanisikia, leo hii tulipatana tunazungumzia kuhusiana na masumbwi na vitasa na ndonga. Najua hapo uko katika kilingi cha moja ya kambi kubwa sana. Hebu tupe mashabiki wanazungumzaje? Nataka pia kufahamu pambano gani hasa hasa mashabiki wanataka kuliona katika yale mapambano yote. Tuangalie kama kweli wanafuatilia ama la.
Asante sana Filipo Cyprian, nimewafuatilia vyema kabisa na wachambuzi hapo Philip Nkini, Chazi Abeli, Judith Peter, lakini Faustin, nimewapata vyema kabisa, na kama ulivyotangulia kusema ya kwamba leo hii ni siku ya Vitasa, na wanafahamu wafuatiliaji wa Azam TV ya kwamba tulikuwa kimya kidogo kwa muda, lakini sasa burudani hiyo ya Vitasa imerejea. Mimi na mwenzangu Benjamin Liponda tumeamkia maeneo ya Mabibo sokoni ambako inafahamika kabisa ya kwamba Mabibo ndiyo kambi ya Vitasa katika jiji hili la Dar es Salaam ambako wanatoka mabondia kadhaa ikiwemo Mfaume Mfaume, lakini pia James Kibazange, hata Nasibu Ramadhani pia anatajwa kuwa ni sehemu ya watu wa Mabibo. Lauren Jafet naye ni kama vile vijana wa Mabibo. Kwa hivyo naweza ukaona ya kwamba Mabibo ni sehemu ambako kweli Vitasa ni sehemu ya maisha yao. Kwa hivyo wenyewe hapa wapo, na ni kweli mbali na mambo ya mipira walikuwa pia wanazungumzia mambo ya Vitasa. Wacha tu wasikie wenyewe wanazungumzaje. Ni Mabibo hiyo, kwa hivyo ni sehemu ambayo ina harakati nyingi sana. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa, hali vipi?
Fresh kabisa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Traveler kama kawaida, Traveler mnyama, Traveler mnyama eh.
Traveler Mnyama. Haya, Traveler Mnyama, leo hii hapa tumegeukia Vitasa bwana, au sio? Unafahamu kwamba leo hii kuna show ya Vitasa?
Nafahamu vizuri sana, ndio maana hata jina langu lenyewe linasema Traveler mnyama. Kwa leo ni unyama tu leo.
Ule unyama.
Unyama eh.
Hebu nikumbushe baadhi ya mabondia ambao wanatoka eneo la Mabibo.
Aise, hawa ni watu ambao wanatishia sana hapa Mabibo, na ukimwangalia kama Nasibu. Alafu kuna mtu mmoja aitwa Mfaume. Huyo Mfaume huyo naweza nikasema ni mlezi wa vijana wa watu wa Mabibo, yani kwamba anawaelekeza namna kupiga zile ngumi za hasa, kwamba mtu azimie na akafie mbele huko.
Unasema kwamba ni mlezi, kwamba kuna vijana ambao wanafuata
Ambao wapo, yani kuna vijana ambao wapo wanamwangalia Mfaume kama yani kama kioo chake. Yani kama wewe unakaa kama hivi unaniangalia mimi, ningekuwa kama Mfaume hivi ningetoboa. So basi kuna vijana ambao wapo tunawafahamu, wapo tu vijana wadogo wadogo wako wengi mtaani, lakini wanamwangalia Mfaume kama ni kioo chao mbele yao, kwa kumwangalia zaidi kwa kitu anachokifanya. Na leo naweza nikatupa credit nyingi sana kwa watu wa Mabibo, yani kama Nasibu ule man Pacquiao wanamuitaga Pacquiao wa Bongo, si unajua ile, na Mfaume anabaki kwa Mfaume, kwa maana kwamba Mabibo itaendelea kutikisika. So tuna miamba miwili ambao ni hatari. Kuna mtu anaitwa Nasibu, lakini pia kuna mtu anaitwa Mfaume Mfaume. Ni watu ambao yani wanaifanya Mabibo ikaonekana Mabibo.
Sasa Mfaume atapigana na mtu anaitwa Kudakwache Banda kutoka Malawi, ambaye huyu jamaa amekwisha tu hapa Tanzania na jana alikuwepo katika ile face off, hata juzi katika mkutano ule na waandishi wa habari pia alikuwepo pale Azam TV. Huyu mtu amekuwa akimwita Mfaume kwa jina ambalo kidogo sio zuri, linamkwaza Mfaume, na Mfaume anasema hasira zake zote ataenda kumaliza katika ulingo leo hii. Wewe kwa namna unavyomfahamu Mfaume, unafikiri ataweza kumkalisha huyu mpinzani wake kutoka Malawi?
Kwanza Mfaume ni mtu ambaye huwa akiamua kuongea kitu huwa anaongea kitu ambacho kiko reality. Yaani hawezi tu kwenda kwenye media na kuanza kulopoka nitafanya hivi nitafanya hivi. So tunamfahamu toka akiwa anakuwa mdogo mdogo mpaka amekuwa Mfaume sasa. Yaani kwamba ni mtu ambaye akiamua kufanya kitu huwa anakifanya kitu kweli. Ni mtu ambaye akidhamiria jambo huwa anadhamiria kweli. Hatujaanza kumjua hapa Mfaume, tumeanza kumjua muda mrefu sana. So ni mtu ambaye amekuzwa kwa malezi ya kiubondia bondia. Ndio maana unasikia ukisikia kempu ya Nakozi bro, yani ukisikia Nakozi huwa inabeba vitu vingi sana. Nakozi haibebi ngumi tu, inabeba vitu kibao.
Labda niulize kitu kimoja. Watu wa Nakozi, mkimtazama Mfaume ni mtu fulani hivi, kwa uso wake anaonekana kama vile sio mtu wa Vitasa vile. Wakati mwingine unaweza kusema ni mtu fulani mstaarabu sana. Lakini kwa nini Mfaume Mfaume anakubalika sana Nakozi?
Na ndio maana watu wakazungumza kwamba sura sio roho. Yani uso wangu huu Sio nafsi yangu. Yaani roho yangu na sura ni vitu viwili tofauti. So Mfaume anakupa vitu hivi. Ukimuita kwenye special, yani kwamba bwana Mfaume twende kwenye ukumbi fulani, atakupa vitu vile vile. So ukimwambia bwana twende ulingoni, sura yake ile utaiona kabisa sio ile uliokuwa unaijua. Alafu kusule pale Malawi yule, mimi nadhani yule sio Malawi. Nadhani yule ni mtu wa kwetu huko Mbeya, anatokea karibu na Tukuyu. Yaani kiela kiela kule, sio kaja kubwatuka bwatuka hapa. Anachokitafuta atakipata. Samani kidogo najazia kwa mtu wangu mwingine ambaye ni bora zaidi, ambaye anapigana Manny Pacquiao. Mimi namuita bora zaidi kwa sababu namzungumzia Ibra Class, na ile ndo pambano ambalo limeshika masikio ya watu. Yaani Ibra Class kwanza ni bitozi kwa kupigana. Hapendi kuchafuka unajua.
Na leo yupo na Nasibu.
Yani yuko na Manny Pacquiao ambao ni wa haraka haraka kwenye ile, lakini Nasibu ni touch touch touch, kambali tusigusane. So ukimsogelea anakwepa, anakuacha wewe mwenyewe kama alivyo. Huo ni Nasibu. Ila narudi kwa mtu wangu wa Mabibo, Manny Pacquiao. Manny Pacquiao bwana, najua moto wake, najua pumzi zake, najua anavyo score, najua yani anavyoweza kusukuma kwa nguvu sana, na unajua mkono wake ni mzito, lakini kwa leo ajiandae vizuri. Ila credit nyingi ziende kwa Mfaume. Mfaume, nataka nionyeshe kitu leo pale nyumbani, tukipita tukashangilie hivyo.
Sawa, tupate bwana, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Upo vizuri kabisa.
Nipo vizuri.
Bwana shwari.
Shwari bro.
Upo vizuri?
Nipo poa.
Hebu tuambie leo pambano gani unalisubiri kwa hamu?
Pambano nalolisubiria kwa hamu ni la Mfaume Mfaume na Mmalawi. Kwa ajili Mfaume hajacheza muda. Nataka nimuone, je, bado yupo kwenye uwezo wake? Maana sisi tunamjua Mfaume ni mtu mmoja hatari. Sasa nataka nimuone, je, karudi? Maana akitoka pambano hili kuna pambano analisubiria na mtu wa Manzese. Au sio? Kimazingira nataka nimuone karudi la Mfaume Mfaume.
Unasubiri pambano la mtu wa Manzese umemtaja.
Mtu wa Manzese siwezi kumtaja kwa ajili yani kwanza sijua tuondoe pressure.
Kwa hivyo unalisubiri pambano la Mfaume Mfaume umuone namna ata.
Ili nimuone ndugu yangu, maana mimi wa Manzese.
Wewe wa Manzese?
Ila namsupport Mfaume kwa sasa hivi. Kwa mazingira haya na support mabondia wa Mabibo kwa ajili mimi mwenyewe kazi zangu Mabibo. Na pia mazingira ya Manzese kule sijaona bondia ambaye anacheza.
Hakuna.
Kwa hiyo nitawakilisha Mabibo. Kwa hiyo mabondia wa Mabibo wote kina Loleni, kina Nasibu, kina Mfaume, kina Kibazange nitakuwa nao.
Au sio eh? Vizuri sana. Twende kwa Karim Ngozoma. Wewe kweli mtu wa Vitasa?
Mimi hapa mtu wa Vitasa na nimeshawishiwa kuja kwenye Vitasa kwa sababu kuna mwanangu mmoja ambaye kwenye mpira yupo, unapomzungumzia mapafu ya mbwa kwenye mpira yupo, kwenye ngumi yupo, nazungumzia Mfaume Mfaume. Sisi huku tunamuita mapafu ya mbwa kwa sababu uzuri wake ule mwamba haji mwamba fai na anajua kuishi na watu. Ina maana yani hata kama kitu ukipendi atakushawishi uje. Jana nilikuwepo Leaders kwenye kupima, japo na mimi na mabondi yangu wengine na wajina yangu Karim Mandonga kutoka Morogoro na Kibwana Shomari kutoka Morogoro. Unajua unapozungumzia Morogoro, mimi hao wote nakuwa nao. Umeelewa vizuri, lakini ukija maeneo yangu ya kazi na Mfaume Mfaume na Nasibu Ramadhani na Kibazange wote na enjoy nao na tiketi nayo, najiandaa leo mapema nikaangalie burudani.
Pambano gani unalisubiri kwa hamu zaidi?
Mimi binafsi nalisubiri Ibra Classic na Nasibu Ramadhani kwa sababu lile pambano nakumbuka lilivyoishaga miaka mitatu nyuma, liliisha vizuri sana, yani tulipata burudani nzuri sana. Kwa sababu ndio maana nikakwambia kwenye ngumi tunashawishiwa kulingana na burudani zilipo. Kwa sababu kama hivi mnatuletea burudani kama hivi Azamu, tunaangalia burudani na sisi tunawashawishika kwa sababu sisi tunatoa football. Lakini kwa sababu Azamu umeamua kutuletea Vitasa karibu, wacha tuangalie kwa sababu watu wa ngumi nao walihuzunika miaka miwili mitatu kwa kukosekana kuto kuonyeshwa. Lakini mmerudi na mmerudi na fighter ambazo tunapozungumza fighter ni fighter kweli. Kwa hiyo na sisi tumeamua kurudi. Nimekata tiketi mzee Meji ni kama naenda kuangalia Simba na Yanga.
Una tiketi tayari?
Tiketi nayo nimechukua jana mapema tu, na ninavyokuambia ule ukumbi ule utajaa watu wengi sana Mabibo na Manzese. Kama jamaa yangu alivyotoka kuongea, Mabibo na Manzese ni kula na doto. Tunasubiria tumwangalie Mfaume mapafu ya mbwa zeni, kama Azamu inawezekana muandae tena pambano lingine Mfaume na IDP Halali kutoka Manzese.
Ah bwana wewe.
Kwa sababu Manzese inawakilishwa na IDP Halali, Mabibo inawakilishwa na Mfaume Mfaume. Hii bato hii Bwana Mufti, sijui mtaimaliza vipi Azamu.
Kibwana Shomari na Dennis Nkane.
Nyumbani hapo kwa kibwana.
Ulitarajia kuiona pambano?
Vagaa yule Dennis Nkane kayavagaa. Japo hapo kwenye jimu yetu ya Mabibo kwa Mfaume, ila kayavagaa kwa chifu mwana wa Kingalu kayavagaa.
Ah bwana wewe.
Yule atapigwa na mwana wa Kingalu, mwana wa Banzi wa 16 Morogoro.
Chifu mwana?
Bwana wewe.
Yule akishuka mvua inanyesha.
Mbona mnamtisha sana Dennis?
Yule sikataka mwenyewe, yes kaleta mambo ya mikwala, kaleta ushiriki kwenye mambo ya ngumi, wakati shiriki Morogoro zinapozaliwa, kaukuta. Hujamwona kibwana kaingia milimani kwa banzi mwenyewe kaingia. Milimani kabisa kaingia. Kakuta ule Dennis Mkane. Aangalie, jana kala mkataba, aangalie asije kwa mazoezi 30 asihudhurie. Awe makini.
Bwana, wewe pambano gani unalisubiri leo?
Mimi bwana nipo kwa hamu namsubiria Bwanga na Lole.
Bwanga na Robe.
Bwanga na Lole. Maana mtoto Bwanga aliongea sana.
Ah bwana.
Katamba sana kama kapia tu Manzese, kapia hivi sasa nahisi leo. Yes Bwanga atakuwa kibwanga.
Atakuwa Hebu rudia tena.
Kibwanga. Atakuwa kibwanga.
Filipo Cyprian, hawa ni watu wa Mabibo.
Bado mimi sijaongea bwana.
Bwana, haya tuambie wewe pambano gani unalisubiri kwa?
Pambano mimi naisubiria la Nasibu Ramadhani pamoja na Ibrahim Class. Mimi performance ya Ibrahim Class ambayo namtrust sana, ni bondia mzuri ambaye ni professional. Hawezi Nasibu Ramadhani kumpiga Ibrahim Class, itakuwa ni maajabu kabisa ndani ya dunia. Ibrahim Class ni bondia ambaye ni professional, ambaye ana uwezo mkubwa na trust zake ziko vizuri kabisa. Mimi namappreciate Ibrahim Class kwa sababu moja, kwanza technicians, pili ana uwezo wa punch zake ziko vizuri, ana nguvu, power iko vizuri na kila kitu anacho. Nasibu Ramadhani amekosa power, hawezi kumpiga Ibrahim Class. Hilo pambano ndio mimi nalipenda kwa hali na mali. Ibrahim Class anaweza kumpiga KO mbaya sana Nasibu Ramadhani.
Asante sana. Neno moja tu Kichuya, haiwezekani utulie hivi Kichuya. Au mambo ya vitasa huyajui wewe.
Sio kwamba na siyajui au nayajua.
Umetulia sana, hatujakuzoea hivyo.
Ni kweli nimetulia kwa sababu mambo ya vitasa kusema kweli huwa anafuatilizia, lakini mimi ukiniuliza labda tutakwambia Mwakinyo, sijui nani twa nani kiduku, lakini sio kivile sana. Ila main card wa leo nimependa sana Ibrahim Class na Nasibu Ramadhani. Ibrahim Class ni bondia mzuri sana, anasifika, amepata na mapambano mengi nje ya nchi na ndani ya nchi, lakini pia na Nasibu Ramadhani naye wanamuita Pacquiao wa Bongo, sio bondia ambayo wakubeza sana, kwa sababu anatoka mtaani kwangu, lazima nimsapoti Nasibu Ramadhani na imani atafanya vizuri leo.
Ah, huyu ndugu yangu bwana Kichuya Mabibo hapa sokoni. Filipo Cyprian, umewasikia watu wa ngumi hapa, kila mmoja ameonyesha ya kwamba anazijua ngumi na anafahamu ya kwamba leo hii kuna pambano. Uhondo wote upo Azam Sports 3 HD. Kama hujalipia kisimbuzi chako, lipia mapema kabisa. Narejesha matangazo kwako Filipo Cyprian.
Asante sana. Tunaanza leo hii rasmi mambo ya vitasa saa 7, saa 7, saa 8. Kwa hiyo ukikaa katika runinga yako utaweza kushuhudia mambo haya na.